Oi, Roma hapa. Ni kwa nini wimbo wangu nimeupa jina la Anaitwa Roma? Kuna mambo mawili. La kwanza niwe muwazi tu. La kwanza ni nimelitoa kwenye chorus. Chorus ndo inasema aliyefanya chorus ndo aliyefanya chorus, yani aliyefanya chorus alikuja studio akasikia tu ile verse ya tatu. Ile ya majigambo ya hip hop nini, unaelewa zile. Kwa hiyo alivyosikia ndo akapita na ile chorus ambayo aliandika mwenyewe. Kwa hiyo alivyokuja kuniambia ameshamaliza, nilipokuja kuisikiliza studio na kusikia ameimba hilo neno Anaitwa Roma, nikapenda hicho kitu. So sababu ya pili nikaona ina make sense kwa sababu ya identity ya Roma. Identity unaipata kwenye utangulizi wa career ile ya mtu. Umeelewa vizuri eh? Toka career hii ya muziki naianza, nyimbo za content hizi ndo kama nyimbo ambazo zilimtambulisha Roma na watu wakampokea Roma, watu wakampenda Roma. Kwa hiyo ukisikiliza mashairi, ukasikiliza kila kitu, ndo maana kunatoka hizo comment, huyu ndo Roma. Ah, sasa huyu ndo Roma anayemjua. Nazichukia hizo comment kiukweli, nazichukia. Lakini ndo watu wana comment hivyo sasa. Ah, huyu ndo Roma anayemjua. Ah, sasa huyu ndo Mkatoliki. Ah, sasa huyu ndo Roma amerudi. You understand zile. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukisikia kile kitu, hata akija mtu mgeni atauliza huyu ni nani, anaitwa Roma. Yani yule ndo the real Roma, nikiwa namaanisha ndo identity ya Roma toka anaanza wimbo wake wa kwanza Tanzania, wimbo wa pili Mr President, Mathematics, 2030, Viva Roma, Parapanda, Mazimbabwe, zote content zake ni kama huu wimbo Anaitwa Roma. Ndo sababu ya kuupa jina kwamba Anaitwa Roma, kwamba it's the real Roma. Au kusumbuliwa na mtu yoyote toka nitoe huu wimbo. Unajua Roma, mi bwana nimekuwa nikisumbuliwa kila siku. Sasa inategemea usumbufu unatoka kwa nani. Kupitia mziki nimepata misukosuko mingi, usumbufu kweli mwingi, changamoto nyingi, na zote nisizicategorize, zote nizi generalize tu kwamba ni changamoto. Wewe ni shahidi wa ambaye umeshuhudia misukosuko mingapi ambayo inamkuta Roma. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia, da, yani Roma ukiachia nyimbo afu ukawa comfortable ukarelax, sijui ni wimbo gani. Anakwambia kuna nyingine nilitegemea ndo kabisa utarelax, hamna misukosuko itakao kukuta, lakini nikashangaa unakutana na msukosuko wa Shilole na mambo ya ukoko. Anyway, tukaishia kucheka tu na alikuwa anamaanisha kwamba ndo ile mara umefungiwa na baraza, mara wimbo wako umefungiwa, mara wewe msanii mwenyewe umefungiwa. Umeelewa vizuri, changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo hata kwa hii ya imetokea, na sasa hivi tunavyoongea wimbo una wiki moja, una wiki moja nadhani, wiki moja labda na siku kadhaa, so bado zinaendelea. Ni uzuri tu ni kwamba sipo around, pengine ningekuwa around ingekuwa ni rahisi kunifikia kiurahisi, tofauti na sehemu ambayo niko, labda kwa sababu niko mbali. Kwa hiyo ya nakutana nazo, usumbufu upo mwingi tu. Ni ngumu kuelezea ni wa namna gani, lakini upo ambao kabisa naona huu ni usumbufu, hii nao ni changamoto nyingine which I don't like. Lini naachia video ya wimbo Anaitwa Roma? Let's keep on waiting. Tuna sisi kama Rostam na mimi last release yangu ilikuwa ni Zimbabwe ambayo ilikuwa ni 2017, miaka miwili na miezi kadhaa toka Zimbabwe itoke, ilitoka 2017. Baada ya kutoa wimbo wa Zimbabwe ndo tukaanza hiyo chemistry ya Rostam. Sasa tukaanza kutoa ngoma zetu kama Rostam, tukajoin as Rostam Roma Stamina, ndo tukaanza kudeliver sasa hivi, ama vile mara Kibamia, mara Kaolewa, mara Parapanda, almost nyimbo kama tano na collab tofauti. Hakuna msanii, si mimi wala Stamina, ambaye alitoa solo project, ndo hii Anaitwa Roma imekuja kufuata. Kwa hiyo Zimbabwe ilitoka audio na video, nyimbo za Rostam zimetoka audio na video. Hii nimetanguliza audio. Nimetanguliza audio alafu yeah, kuhusiana na video let's keep on waiting. Nadhani bado mapema. Hatujachelewa. Watu wataona nini kinafuata. Nini kimekusukuma urudi kwenye muziki ambao watu waliona sio sawa? Unajua music ni hisia. Siku zote napenda kusema kama hauna hisia itakuia vigumu kufanya muziki. Ni kazi ambayo unatumia hisia sana. Umenielewa vizuri. Mimi huwezi kunipa kalamu na karatasi ukaniambia niandike muziki kama sina hisia, yani siwezi kudeliver vizuri. Napendaga kusema msemo kwamba hii sio kazi ya kubeba zege ambayo inahitaji tu nguvu. Una nguvu, beba zege, pandisha juu.
Lakini mziki ni hisia, mpaka mimi nipate feeling ndo naweza kuchukua kalamu na karatasi nikapata maneno ya kuandika. Hisia zikinijia ndo naweza nikao barabarani nikapata kitu nikaandika kwenye simu na vitu kama hivyo. Hilo ni mosi. Pili, hii hip hop culture ambayo mimi nafanya rap music within, chimbuko lake au background, misingi yake ilikuwa ni katika kumtetea mtu mweusi kwenye vitu vyake vya msingi, kudai haki ya mtu mweusi, kupreach amani, kupinga yale yote ambayo hayana taswira ama picture nzuri kwa jamii. Sijui umenielewa vizuri. Ndio hip hop ilipoanzia, kudai uhuru. Umenielewa vizuri. So Roma ni muhubiri, amini ni muumini wa hicho kitu since day one. Watu wanakumbuka toka naanza career yangu ya muziki 2007, wimbo wangu wa kwanza Tanzania, zaidi ya miaka 10 imepita. Ilikuwa ndo wimbo ambao una base huko, umeelewa, na tumekuwa inspired na watu wengi ambao walishaanza kufanya hivyo vitu huko nyuma. Kwa hiyo msukumo unakuja kwa sababu ni ndo identity yako, ni msingi wako. Apart from hiyo, mimi napenda kusema ni kama VOV, Voice of the Voiceless, sauti ya wale ambao hawana sauti. Mimi nakuwa kama balozi wao, natembea Tanzania, naenda interior huko, unaweza ukawa huko barabarani, amini huko Dar es Salaam, lakini pengine hujapata bahati ya kuingia Lindi ndani ndani, hujapata bahati ya unaenda tu Dodoma na Iringa, lakini hujapita pale Mtera ukaingia vile vijiji vya ndani kule ambapo jamaa wanavua samaki. Umeelewa vizuri. Sasa Roma anapataga fursa za kuingia kule kufanya show, nakutana na changamoto nyingi sana, lakini watu wa kule hawana watu wa kuwasemea, wanao kama viongozi wao. Lakini sisi pia ni viongozi kwa upande mwingine wa mziki, tunaweza tukafikisha ujumbe katika njia tofauti kama wasanii ya music, ya filamu, waandishi, viongozi, unajua. Kwa hiyo misukumo naipata pale ninapokutana na watu, nakutana na changamoto. Lakini kingine nafarijika pia vitu ambavyo na deliver baada ya muda vinakuja kufanyiwa kazi. Mimi nilisafiri miaka ya nyuma, nasafiri naenda Tunduma kufanya show, amini naenda Sumbawanga kufanya show, napita naona barabara ina vumbi. Lakini leo pale unakuja unatengeneza mashairi kuongelea changamoto zile za wale watu wa kule, kwa sababu wewe pia unahusika, unasafiri kwenda huko. So baada ya muda unaona hivyo vitu vimefanyiwa kazi. Kwa hiyo kama msanii unaona kabisa kitu ambacho unakipreach ni kitu ambacho kinakuja kinafanyiwa kazi, na hiyo ndo misukumo yenyewe inaanza kujengeka hapo hapo kwamba man, basi mimi ni sauti ya wanyonge, mimi ni sauti ambao nawatetea watu. Lakini kingine pia ni watu ambao nawaongelea. Ni watu ambao nawaongelea. Nawaongelea ndo wamenizunguka. Naongelea mishahara ya mapolisi, naongelea huduma za afya ziboreshwe, naongelea maslahi ya walimu. Umenielewa vizuri. Ni field ambazo baadhi mimi nimepitia, lakini baadhi ni watu ambao naishi nao, mama mdogo, mjomba, kaka. Kwa hiyo ni jamii yangu ile ile imenizunguka, na ndio utamaduni wa hip hop ambao unaenda kumkomboa mtu mweusi. So Roma ni sauti ya kwenda kuwakomboa watu. Kwa hiyo kwa sababu napenda kuongelea watu, obvious tu itanisukuma kufanya hicho kitu. Kwa nini viongozi wengi wa upinzani pamoja na no, mimi sitaki kwanza niweke hivyo. Sitaki sound hivyo, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara wa huu muziki. Kwa hiyo kama mfanyabiashara wa muziki sipaswi kufungamana na upande wote, na siku zote nimekuwa nikihubiri hivyo kwamba sipendi kufungamana na upande wote, kwa sababu mwisho wa siku hii ni biashara. Lakini ninachokuja kuona ni kama movie. Unaweza ukaangalia movie, ile movie kama imefikisha ujumbe ambao kwako wewe utakuwa umekulenga direct mawili. Ukikulenga positive unaweza ukapenda, ukikulenga in a negative way kidogo inaweza ikawa changamoto kwenye movie. Na ndio hivyo hivyo hata kwenye mziki. Ukitoa muziki ambao unamzungumzia mpenzi wako amekuacha, unamlalamikia, unamfikishia ujumbe kwamba naomba urudi nyumbani, umeniacha mwenyewe, alafu ule mziki ukaupeleka duniani, watu ambao wapo katika ile situation ya wapenzi, wapo katika ile situation ya kuachwa na wapenzi wao, wataitumia ile kama dedication kwamba man, baby rudi nyumbani na kuhitaji. Kwa hiyo nadhani the more unavogusa watu, yani unavomgusa mtu basi ni mtu atapokea. Haijalishi sasa huyo mtu atakuwa ni Msambaa, ni Mdigo, ni Mkristo, ni Muislamu, ni Mlutherani, ni Mwanglikana, ni Mlokole, ni NCCR, ni ACT, haijalishi huyo mtu atakuwa yuko wapi, lakini pengine ulicho deliver kimemgusa. Nimeongelea watu wa nimeongelea amani ya nchi. Kwa hiyo mtoto anapenda amani atafurahishwa na mashairi yale. Nimeongelea walimu, mapolisi, nimeongelea wanaitwaje, nimeongelea huduma za afya, umeelewa vizuri. Kwa hiyo it's depend, hilo swala la kwamba fulani yuko wapi, fulani yuko wapi, hilo sio kazi ya mimi kama mwandishi.
Lakini mi naona ni watu wengi wamepokea nyimbo yangu, wengi yani, sio hao waliowataja. Na pia sipendi tu announce hivyo kwa sababu mimi nafanya kazi ya kuandika mashairi na kupeleka mziki. So nyinyi watu wa media mnatakiwa mtusaidie sisi, mfikishe ujumbe ule. Sasa mtu wa media akichukua vibaya maelezo ya Roma au akichukua vibaya mashairi ya Roma au akiongea vibaya, tunakuwa tunaichanganya jamii yetu. Ni ngumu mimi kukupangia, lakini inatakiwa ifike kama vile ambavyo msanii amekusudia yeye kufika. Kwa hiyo sioni kama ni sahihi kwamba tuitengenezee hiyo matabaka kwamba wimbo wa Roma umepokelewa na watu wa upande huu. Unaweza kana pande zote, lakini kwa mimi huku nilipo na feedback naopata, naona both side wamepokea kwa ule mtu ambaye anaelewa. Uzuri ni kwamba Roma anaeleweka, sio kama ameanza kuimba hizi content jana ama juzi. Na kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Waziri, no, sipendi na sioni kama ni busara mimi niweke comment yoyote. He is my father, yule ni baba yetu kabisa kwenye sanaa. Toka akabidhiwe hii familia ya sanaa, michezo na burudani, tumekuwa tukiishi naye vizuri, na kitu kikubwa ambacho watu hawakijui pengine, mzee mimi ni shabiki wangu mkubwa sana, na hiyo alishai kuniambia muda mrefu. So kwangu mimi naheshimu kila kitu ambacho kinatoka katika mdomo wake, and I do respect na nampenda sana. So sipendi kutia neno lolote hapo ambalo kwa hicho alichokisema. Kuna baadhi ya watu wamekushauri kwamba uishi nje ya nchi kama no man, I have a family at home. Mimi nimezaliwa nyumbani Bongo, nimekulia Bongo, nimesoma Bongo. I love my country. So nadhani ni kila mtu anasema vile anavyojisikia. Unajua mimi ni mara yangu ya kwanza kuwa huku nilipo na sina hata zaidi ya mwezi. Watu wanakujaga huku, mwanangu anakaa miezi 6, 9, 11, wasanii na watu wengineo. Mimi siku kadhaa tu is no.